Katika jina la Yesu.
Amen.
Nikirudi hivi nisikupate. Bwana Yesu. Bwana Yesu bana wewe. Watumishi wewe.
Jesus. Jesus. Oh my God.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Hello. Ah, hata usiniulize huyo boy tuliachana na yeye. Yaani mi watu normal wameniboa, wamenifika tu hapa. Yaani nishachoka kila siku makesi after makesi. Yaani saa hii natafuta tu mtu wangu tu chizi wangu tu mmoja eh. Yaani mwenda wazimu tu mwenye hata nisumbua, mwenye tu tutakaa atakuwa tu wangu peke yangu. Eh? Mwenye hata tutafanya harusi tu nikae naye. Mimi nishachoka na watu. Yaani tu mwenda wazimu wangu. Mimi nikimpata ni hivyo. Yaani namwomba tu Mungu chizi wangu tu mmoja. Hivyo ndo nishaka naye.
Sema shida yako kijana.
Eh?
Sema shida zako kijana.
Eh?
Sema shida zako.
Sasa mganga, kuna udem ameiva sana.
Na nilijua ni msichana.
Eh?
Nilijua ni msichana.
Ah, sasa kuna udem ameiva sana. Mimi mtu yangu nilikuwa zangu nikichunga ng'ombe mtu wangu. Udem akapita. As you know mganga, mimi nimejaribu juu chini. Nimejaribu right, left and center kupata bibi, nimekosa mganga. Eh.
Ah, sasa utapata, umekuja kwa the right place.
Sasa mimi niko na jambo moja mganga ambalo nataka unifanyie. Udem amesema anataka mtu chizi. Eh? Huyu dem amesema hao watu wengine wote wenye wako normal hawataki. Hiyo nilikuwa nasikia ni phone call. Huyu dem ameiva. Nimefuata huyo dem hadi nikajua kwao mganga. Na hiyo ni chance ambayo huyo dem siwezi mkosa. Hiyo ni chance ambayo huyo ni Mungu amenipea huyo bibi mganga.
Umekuja the right place sasa.
Sasa mganga, nataka unifanyie kitu kimoja mganga.
Gani hiyo kijana?
Kitu yenye nataka unifanyie mganga, nataka uniweke nikuwe chizi mganga.
Unataka kuwa chizi?
Yes mganga.
Kwa maisha yangu yote sijaisikia mtu akitaka kuwa chizi.
God have mercy upon us.
Wewe ndo wa kwanza.
Hata mimi mganga, ninapojua kwa maisha yangu singewahi kutamani kuwa chizi mganga, lakini huyo dem ameiva mganga. Huyo dem ako fine, huyo dem ako on toes. Sasa mimi mganga nilikuwa nataka unifanye chizi mganga, lakini isikuwe milele mganga. Bora tu nioe huyo dem mganga.
Uko na uhakika unataka kuwa chizi kijana?
Niko na uhakika mganga.
Mababu. Angalia hapa, ndio huyo msichana.
Exactly mganga.
Ndio huyo.
Ndio huyo mganga.
Ah, mababu wamekubali ombi lako. Wamekubali ombi lako. Wamesema nakupea dawa itafanya kazi masaa 8. Kwa hizo masaa 8 utakuwa chizi, utakuwa mwenda wazimu. Na kwa hizo masaa 8, kwa chini ya masaa 8 unafaa ku make sure umelala na huyo msichana, la sivyo utapata consequences na mimi sitaweza kukusaidia. Umesikia kijana?
Sawa mganga.
Unataka kuwa chizi bado?
Ndio mganga.
Unataka kuwa chizi? Una uhakika?
Ndio mganga. Ndio mganga.
Sawa, na kenye kitakuwa penia usikuje kuniekelea juu mimi sitakusaidia.
Haina shida mganga.
Oh, iko wapi hiyo dawa? Mababu, bariki dawa. Mababu, kijana, ndio hii dawa. Na umesikiza chenye nimekuambia?
Ndio mganga.
Fuata maagizo yangu na utapata huo msichana.
Ndio mganga. Asante mganga.
Wewe kijana, usipitia huko, pitia huku.
Eh?
Ndio hii mlango.
Ah, sorry mganga.
Have mercy upon us.
Guys, lazima ningepita hapa. Oh my God, this place is so disgusting. The life. Oh my God. Guy, usi ni ule mtu nilikuwa nasema naweza mpata. Una venye ni mchafu, but actually naweza muosha ama haizi nisumbua juu hadi hakai kujua mademu. Guy, you know what? I'm trying this. I swear I'm trying. Excuse me. Excuse. Mambo. Mambo. Kuja kiasi nikwambie. Guy, oh my God. Kuja nikwambie. Oh my God. Oh. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mgeto.
Unakaa vizuri.
Asante.
Si twende hivi nikuonyeshe kitu.
Eh?
Twende hivi nikuonyeshe kitu.
Hapana, mama ataniona, mama ako pale.
Mam gani? Mimi sioni mam. Twende hivi nikuonyeshe kitu.
Aya, hapana, mi siendi huko. And excuse me. Mama amelala, akiamka atanichapa.
Twende nikwambie. Twende hivi nikwambie, twende nikwambie kitu, nikuonyeshe kitu.
Eh? Uko sure si mbaya?
Si mbaya, ni kitu, twende tu nikuonyeshe.
Uko sure utaniua?
Siezi, twende nikuonyeshe. Unakaa vizuri. Twende nikuonyeshe.
Hata unakaa vizuri. Unaitwa nani?
Vivian.
Oh, sawa.
Twende, twende, twende.
God have mercy upon us.
Ama niamshe mama, twende naye.
Usiamshe mtu, mtu asijue. Twende tu nikuonyeshe. Unarudi sahi sahi. Ni hapa tu.
Eh?
Ni hapa tu.
Eh, nilikuwa nataka nione mam, eh?
Tunakuja sahi, ni hapa tu, sawa?
Hivi unafanya nini na huyu mwendawazimu?
Wewe unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa nazurura, wewe ulikuwa unafanya nini na huyu mwendawazimu?
Naenda kumlisha.
Unataka kumlisha, nimeona ukimshikashika. Naenda kuambia mama.
We, kuja, rudi hapa. Kuja tuende tena na yeye. Kuja tuende nikwambie. This brother. Oh my God. Hapa sasa. Oh my God. Guy, kuja, kuja. Guy, mam. Aki mamangu anaweza fanya nikose kuolewa na huyu. Aki. Leo lazima nipigie pasta leo leo leo. Hii nayo. Hii lazima ishe leo. Hii harusi nayo nayo. Sitaki kujua venye itakuwa leo. Leo. Simama hapa. Simama hapa. Pasta. Sahi. Sahi. Harusi. Harusi.
Anajibu maombi, anajibu maombi. Yes, hello. Mzuri sana Bwana asifiwe. Ah, saa hizi hata si ndio tumetoka kanisa. Lakini kuna service ingine ya saa 11. Eh? Hai, harusi tena? Sasa unawezaje niambie harusi saa hizi jameni? Unajua vitu zingine kama harusi zinatakanga mtu anaambiwa mapema. Anajipanga, unaona? Oh, ni urgent. Okay, na kuna keki? Oh, sio lazima. Okay, sawa sawa. What I'll do, nitaangalia nione kama nitakufikisia katikati hiyo service yenye tuko nayo. Eh. Si ni sawa, siwache basi kwanza nifike lunch. Then tutaninie. Sawa sawa. Okay. Wewe bana we. Nini ni mbaya na vijana wa siku hizi? Kijana ni morals bado hajafunzwa ama itakuwa nini? Hilo ni pepo. Hilo ni pepo katika jina la Yesu. Shindwa. Shindwa. Fire. Hawa ni watu wenye wanataka Biblia. They need sessions. Very serious ones na maombi. Hii kijiji iko na shida mingi sana. But anyway, it's okay. It's okay. Mtumishi wa Mungu hatawahi kosa. Sasa huyo kijana amenirudisha nyuma. Nilikuwa na Biblia na harusi ya kwenda kufanya. Lakini kwa sababu sasa kila kitu ilikuwa hapo, itabidi tena nimerudi nyuma niendee Biblia.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Aya, kama mnavyoona leo tuko na bwana na bibi harusi. Hawa ndio newlyweds, tunawafunganisha ndoa ya kanisa hapa leo. Yes?
Niko na swali. Naona bibi harusi hapo hivyo, lakini sioni bwana harusi na naona ameleta mtu aombewe.
Njoo, njoo, njoo. Twende, twende. Tunaenda kufunga ndoa.
God have mercy upon us.
Aya, samahani kwa lililotokea, lakini we are good now. So, hey, na wengi wenu leo angalau nimewaona mmekuja tena kanisani. Nilikuwa sijawaona, especially nisimtaje ndugu yangu Levi, lakini usijali, harusi ya leo haina keki wala haina mlo. Kwa hiyo najua Levi, niko na uhakika Levi amekuja hii harusi kwa sababu ya chakula. Na sitaki kumwangalia ndugu yangu Levi, lakini nimeamua nimwaibishe kwa sababu gani? Azoee kuja kanisa. Kanisa ni mambo mazuri sana, unafaa ukuje ushirikiane na sisi kila wakati. Na hawa bwana harusi na bibi harusi kama mnavyoona ni wapendanao. Mimi hata kama mnavyoona sielewi mbona ako hivi huyu bwana. Mimi pia nimeamua tu niwafunganishe harusi. Lakini hao wanapendana, wanapendana sana, na msiulize kwa nini harusi haina keki wala chakula. Ni kwa sababu harusi hii ni emergency. Aya, na kitu chengine, najua harusi hii ilikuwa emergency na hamjakuja mkibeba zawadi, lakini najua mifukoni mwenu hamkosi hata shilingi. Hiyo pesa ya sapa, ndugu yangu, mtolee Bwana. Mtolee Bwana pesa yako ya sapa, atakuprovidea pesa. Alisema yeye ukimuitisha mkate hawezi kupa nini? Mawe. Tunataka hiyo pesa ya sadaka tuwasaidie hawa waende hata honeymoon. Hawa, huyu ni congregate mwenzetu, si ndio? Amekuwa akishiriki na sisi miaka mingi. Mpigie Bwana makofi. Na Bwana hawezi kukunyima wewe chakula.
Halo? Halo, mama? Halo. Acha niongee na mamangu wewe.
Tulia, tulia kiasi. Tulia, tulia, tulia.
Naongea na mama, naongea na mama.
Tulia, tulia.
Simu naongea na mama. Hello.
Ngoja, ngoja kidogo.
Mama, niko harusi hapo.
Nipe, nipe. Angalia huko, angalia huko. Sorry, sorry, sorry. Okay. Haya, kama nilivyokuwa nawaambia, huwezi muitisha Mungu mkate akupe nini? Mawe, si ndio? Ndio hivyo ninavyosema, hiyo pesa yako ukitoa usisikie uchungu eti ndio pesa ya mwisho unatoa. La, hiyo pesa utabarikiwa, na alisema anakupea mara nyingi hata ya jinsi ulionayo. Kama una 10 anakupea hata 50, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkuwe na furaha. Shangwe na vigelegele.
Samahani, tumekaa hapa tumengoja sana, kwani pasta yuko wapi?
Oh, pastor. Pastor anakuja sasa hivi, amechelewa kidogo lakini anakuja sasa hivi. Nipeni dakika ngapi? 2 nakuja. Kwa sasa hivi muimbie bibi na bwana harusi, sawa?
Aya. Bwana na bibi.
Hey.
Hello. Hello pastor.
Yes, hello mtumishi wa Mungu.
Ndo nilikuwa nakuuliza uko wapi kwani? Maanake tumekaa hapa sana 4 hours. Bwana harusi na bibi harusi wamekuwa impatient, congregate wanataka kwenda, hata wananisumbua, wananiuliza uko wapi? Uko wapi kwani?
Ay, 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 sorry, I'm very sorry. Kuna kitu ilinifanyikia kwa njia, kuna wizi fulani ilitokea. Sasa ikabidi imenirudisha nyuma.
Wapi? Pole, pole, pole sana mchungaji, pole sana mchungaji. Hata ungenipigia simu uniambie badala ya kwenda huko mali unaishi venye unaishi mbali, ungeniambia tu mimi nikuletee Biblia yangu. Maanake wamekaa hapa sana. Lakini pole sana pasta kwa kilichokukuta.
Ah, shukrani sana.
Aya basi, tunakupea dakika kidogo tunakusubiri. Aya sawa basi. Haya.
Leo ni siku kubwa sana, kata keki, kata, kata keki, kata, kata keki.
Keki hakuna.
Oh, keki hakuna. Oh, Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nyinyi mko na furaha kweli?
Sasa tuko na bibi harusi, tunangoja bwana harusi aweze kufika. Ama ai. We pastor, ni nini kwani mbaya?
Huyu ndo bwana harusi. Hata mimi nimeshangaa vile wewe umeshangaa. Huyu.
Huyo ndo bwana harusi. Sasa itabidi tumemwombea kwanza ama kunaenda aje?
Mimi hata sielewi, sijui mimi unaona bibi yake ako sawa.
Kuna roho ananiambia kwanza tuweke maombi hapa. Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nishikie hili.
Amen.
Uniongoze Baba.
Uniongoze.
Uniongoze Baba.
Uniongoze.
Tumeanza kukemea pepo ambayo ninaliona mahali. Tumeanza kulikemea katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Chanda la balashe toka. Anza kutoka na mapema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nikirudi hivi nisikupate. Bwana Yesu. Bwana Yesu bana. Wewe watumishi wewe.
Jesus. Oh my God.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Ah, kwani huyu naye? Kwani huyu naye ashachizi ya ukweli? Siko namaanisha chizi hivi. Niko namaanisha chizi kiasi. Huyu naye ajui hata harusi. Hata sahii nyumbani washajua. Huyu naye ni wa wapi?